Wakati unatazama video hii, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video, na itakapoandika subscribed utakuwa tayari umeunganishwa na kupata video zetu pale tu zinapotufikia.
Mama, mimi nimetoka mjini, naitwa Sara na shughulika, kazi yangu mimi ni kuwasomesha watoto ambaye wenye familia ambaye hawana uwezo.
Niambie dada. Eh. Eh.
Kwa hiyo nimekuja hapa vijijini kutafuta watoto kadhaa ili niende naye mjini nikawasomeshe, niwape elimu ili baadaye wawe na maisha bora. Sijui kama mamangu,
Unaondoka na watoto wangapi?
yaani naenda kila nyumba. Nimekuja hapa kijijini kutafuta watoto niweze kuwasomesha, maana mimi hela zangu nawasomeshaga watoto ambao hawana uwezo, ambao wanakaa tu nyumbani hawana elimu.
Ah, mimi na mtoto mmoja huyu mmoja tu, alafu ukiondoka naye mimi nitabaki na nani sasa?
Jali mama. Yaani wewe ukinipa huyu tu naenda nampeleka mjini namsomesha ili hata baadaye akiwa na maisha mazuri anakuwa anakuja kukusaidia akiwa dokta au akiwa mwalimu, askari, mwanajeshi, atakuja kukusaidia kwa baadaye.
Wow, kubali basi. Kubali. Mimi niende mjini nikasome.
Kweli ukiondoka nitabaki na nani jamani nyumbani? Kaa tuko mwenyewe.
Mama, nyie msio na wasiwasi. Akifika kule mjini, nikienda naye kule mjini, mimi nitakuwa nakutumia vihela, nitakuwa nakutumia hela, kwa hiyo utapata shida yoyote ile.
Kweli?
Naomba tu nikubalie nimchukue nikamsomeshe, mimi nitakuwa tunakutumia hela. Hautakuwa unapata shida yoyote ile. Kuna hii hela matumizi itawasaidia saidia siku mbili tatu.
Sasa nguo je?
Nguo sijali mama, tukifika kule mjini nitamnunulia kila kitu. Na kuongezea na hapa mama yangu, itawasaidia.
Basi unaona sasa hapo ni kidogo, nikienda mjini zitakuja nyingi na nikisoma nikipata jana nitakuletea vitu vingi zaidi ya hizo hela. Mamangu tu naomba uniruhusu niondoke, sawa?
Sawa.
Asante mama kwa kunikubalia. Nitaenda kumsomesha mtoto wako, utapata shida yoyote. Tunaenda.
Mama, bye.
Kwaheri. Ukasome vizuri mtoto.
Sawa.
Bahati gani jamani, mtoto anaenda mjini kusoma. Asante Mungu jamani, akirudi atanisaidia kweli.
Hivi wewe, ina maana mpaka sasa hivi hujamaliza kazi mpaka sasa hivi? Eh? Kwanza mtu hapo umeamka hujafanya kazi yoyote. Ulikuwa unafanya nini? Eh? Na nguo hizi hapa zitakuwa zifuliwe. Ni vyombo hivi mpaka sasa hivi hujamaliza hivi. Ndio nini? Eh? Yaani nataka nguo zile pale unaomba zifuliwe na vyombo vioshwe. Naongea na wewe bado umesimama tu, inama huko uoshe vyombo. Kwa sababu unafanya kazi gani? Fanya vyombo, unatakiwa kwanza ukapike chakula yenyewe bado hujapika, eh? Ni kazi gani wewe unafanya huku ni kule kijijini kwa mama yako mshenzi kule nikokutoa, eh? Fanya haraka uache ujinga wewe. Unasema ni kwa yule mama yako. Sio kwa yule mama yako kule kijijini. Sawa, fanya haraka oshe vyombo. Uwanja wenyewe mchafu, angalia uwanja mchafu, kule ndani kwenye kuchafu. Hujapika chakula. Unafanya nini? Ni kazi gani unafanya eti wewe? Ni kazi gani eti?
Nirudishe kwa mama.
Eh? Fanya. Hii ndio shule anayokuambia unakuja kusoma hapa mjini. Ulikuwa unataka kazi, ulikuwa unataka shule gani? Hii ndio shule na naondoka. Nikirudi kuta kila kitu tayari.
Naomba turudishe nyumbani kwa mamangu. Mimi siwezi haya maisha. Nimwambia mamangu ananipeleka mimi shule. Hii ndio shule, mimi nirudishe kwetu.
Unalala nini hapa? Umekuja kulala hapa?
Shikamoo bosi, marhaba za asubuhi salama, nimeamka salama mama.
Umekuja kulala hapa? Fungulia geti mimi niende zangu.
Nimekuja kufanya kibarua.
Aya, fungulia geti mimi niende zangu. Sio umekuja kulala hapa. Hii kazi.
Ni kazi si ndio, ila usingizi muhimu.
Na mama jalala usiku ulikuwa unafanya nini?
Sasa kazi ya getini uliniwekea kitanda bosi.
Fungulia mlango mimi niende huko.
Haya.
Usinikere na wewe.
Haya.
Mama, kwani umeniruhusu mimi kuja kuteseka huku? Mimi nafanyisha kazi kama punda mama. Angeniache tu mimi kwetu nikae na mama yangu. Mama, mama, ningejua kwamba mjini kuna shida singekubali kuondoka. Kwa nini mama nateseka? Shule yenyewe mimi siendi, mama amekudanganya. Kwa nini mimi nateseka hivi?
Aya, aya, aya. Dada watu mrembo jamani anapigwa mchana.
Mimi bora nirudishe tu kwa mama yangu.
Pendeza Dada. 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 Unalia nini ndugu yangu? Kipi kimekusibu? Unaona mimi ndo nazidisha kilio, nimekuwa gondo. Kwani siku nipigwa ngwara nikajikuta jabati mwenzako. Na kati kazi yangu ya geti sijui ni kuwafundi rangi jabati kwenu. Sasa inabidi uvumilie.
Mimi leo sibaki, natoroka tena sasa hivi, mimi sibaki hapa. Mimi anaendelea kunitesa kila siku, hamna siku ambayo mimi nashika siku nyingine analaza mimi na njaa, wakati tu mimi nilikuwa nakula.
Sasa kama ulikuwa unakula kilichokuleta nini hapa? Mimi najua kilichokuleta tumbo ya Mungu.
Alikuja kumwambia mamangu kwamba ananichukua akanisomeshe.
Sasa ndio shule yenyewe hiyo umepewa.
Naondoka.
Na darasa vyopo ndugu yangu. Na madaftari mingi. Na vijiko kalamu. Unaenda wapi? Nimekuzoea ndugu yangu. Ni mwenyewe getini bila wewe sikai. Kwenu kuna geti. Sasa nitakuwa mlinzi na hebu rudi tuongee.
Mimi leo sibaki hapa, mimi natoroka, naondoka naenda kwetu.
Ha, unaenda leo leo hii. Na mimi kwetu naenda nipiga makofi. Ila usiende, nimekuzoea ndugu yangu.
Mimi sibaki.
Tunabadilishana mawazo, utaki nini? Ubaki. Nenda kwenu mkasome. Kwenu hamna hela madaftari ndo maana ukaja huku. Unalia maskini wa Mungu. Machozi kama juisi.
Mama.
Mama yuko wapi huku? Mamako ulimleta huku. Si ndio huyo mamako ulikuwa unamlilia huku? Pole lakini nimekuzoea jamani. Ila lesha msosi utaongezeka. Ulikuwa unakula wali sahani mbili mimi moja. Sasa hivi nitakula tatu mwenyewe, wewe nenda.
Asedingi umeua mzee.
Umeua kesi ya kwako. Bye.
Jamangu umeua.